Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Wanahabari Vijana TV katika mfululizo wa darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika dua na fadhila na ibada tukufu za mwezi wa Ramadhani pamoja na tafsiri ya Qur'an inayoletwa kwenu na ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi An-Naqshbandi, khalifa wa tariqatu An-Naqshbandiyatu Al-Aliya Zanzibar na Tanzania nzima, pamoja na mkurugenzi mwendeshaji wa Zenj Empire Islamic Festival. Karibuni katika mawaidha yetu haya ya kusikiliza nasaha za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi s-salihin. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an kwa kusema katika Suratul Baqara aya 185, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao umeshushwa Qur'an, hudan linnasi, ndiyo iwe uongofu wa watu hiyo Qur'an, wa bayinatin minal huda, na hiyo Qur'ani ibainishe mambo ya uongofu, wa bayinatin minal huda wal furqan, na ibainishe mambo ya batil na mambo ya haki na mambo ya batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yule ambaye utamkuta mwezi wa Ramadhani na yeye yupo ndani ya mji, au atakapouona mwezi wa Ramadhani mwezi 29, faliyasumhu, basi mtu huyo afunge ikiwa hana dharura yote ya maradhi au ya safari. Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa mwezi wa Ramadhani una mambo matukufu kabisa. Jambo moja tukufu ndiyo mwezi ambao umeshushwa Qur'an. Qur'ani ilishushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa lengo hudan linnasi, hii Qur'ani iwe ndiyo kiongozi cha watu, ama ndiyo iwe mwongozo wa watu, wa bayinatin minal huda, na hii Qur'ani ndiyo ibainishe mambo ya uongofu, wal furqan, na hii Qur'ani ibainishe mambo ya haki na mambo ya batil. Mambo ya haki kama kufuata sharia za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu ndiyo mambo ya batil. Kuswali swala tano, kufunga Ramadhani, kutoa zaka, kwenda Maka kuhiji, haya ni mambo ya haki. Na mambo ya batil ni kumkataa Mwenyezi Mungu ama kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine, ama kusema Mwenyezi Mungu amefanana na mtu, au na mlima au na miti au na vitu unavyoviona na vitu usivyoviona. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote, ama kumdhulumu ndugu yako, ama kuua, ama kufanya jambo lolote lilokuwa ovu. Hayo ndiyo mambo ya batil. Wabayi wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yule ambaye utamkuta mwezi wa Ramadhani afunge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani limeshuka jambo tukufu zaidi, nayo ni Qur'an. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Uislamu umejengwa na mambo matano. Buniya al-islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-sala wa ita'i az-zaka wa hajji al-bait wa sawmi Ramadan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume amesema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami sala, na kusimamisha swala tano, uswali salati subhi, salati dhuhri, salati al-asri, salati al-maghrib na salati al-ishai. Hizi ni swala tano zilizowekwa katika Uislamu. Wa iqami sala wa itai zaka, na kutoa zaka, yaani kutoa asilimia 2.5, 2.5 katika pesa zako au mali yako ulioiweka benki mwaka mzima, ikapitikiwa na mwaka, mfano Shaabani mpaka Shaaban, yani Ramadhani mpaka Shaaban, ikafika mwezi 29 Shaaban, mali ile itakuwa imefikiwa na mwaka, na mwezi wa Ramadhani utaanza kuitoa zaka polepole mpaka imalizike mali ile. Wa itai zaka wa haji albaiti, na kwenda kuhiji Maka, ukaizuru Alkaaba, ukaizunguka mara saba, ukaenda Safwa na Marwa, ukaenda Arafa na Muzdalifa, ukachinja na ukatahallal na ukanywa maji ya Zamzam. Hiyo ndiyo hija. Wa saumi Ramadhan, na kuufunga huu mwezi wa Ramadhani kama walivyoamrishwa Banu Israil, makabila 12, wafuasi wa Nabii Musa, wafuasi wa Nabii Isa, wote waliamrisha kufungwa mwezi wa Ramadhani, na imekuwa lazima kwetu sisi na ni sehemu katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ili usimame, basi ufunge mwezi wa Ramadhani, na wewe ndiyo utakapokuwa Muislamu wa kweli, na ndipo utakapokuwa umeujenga Uislamu, na ndipo utakapokuwa umezisimamisha nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mambo haya matano ndani ya Qur'an na akayahimiza. Kutoka katika hadithi iliyopokelewa na sahaba mkubwa Salmanul Farisi, an Salmanul Farisi radhiyallahu anhu wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna awwala shahr Ramadan rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Rawahu Ibn Abi Dunya. An Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba mkubwa huyu Salman al-Farisi. Huyu ni sahaba mkubwa, alikuwa ni mtu aliyezaliwa katika mji wa Iran, katika nchi ya Fursi, akaenda zake mpaka Sham. Aliposikia kuna mtume wa mwisho anakuja, akaonana na padri Ama askofu ama kasisi akakaa naye na akamuuliza kuhusu siri ya mtume wa mwisho atakayekuja. Akamwambia, mtume huyu tunatarajia atakuja baina ya milima ya Parani, napo ni Makka na Madina. Katika Biblia ama Taurat imeandikwa utabiri wa mtume wa mwisho atakaa katika milima ya Parani, na milima ya Parani ni hapo katika bonde la Makka au Makkatul Mukarrama. Akaifunga safari Salmanul Farisi mpaka kufikia Makka, na akaonana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na akatoa shahada. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa Sayyidina Abu Bakar anamuuliza, man anta au min ayi qabilatin anta ya Salmanul Farisi, wewe umo katika kabila gani? Sisi hapa Waarabu wa Makka tuna kabila kama Bani Umayya, Bani Abdi Manaf, Bani Hashim, yote ni makabila Bani Quraidha. Sasa wewe unatokana na kabila gani katika mji wenu wa Iran? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaingilia kati mazungumzo haya, akamwambia Sayyidina Abu Bakar, Salmanul Farisi minna ahlul bait, Salmanul Farisi ni katika sisi nyumba yangu ya Mtume, ni katika nyumba yangu yeye Salmanul Farisi. Basi bwana huyu ameyapokea maneno matukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna awwala shahra Ramadhan rahmatun, hakika mwanzo wa Ramadhani, kumi la kwanza, siku 10 huwa ni rehma. Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya kwanza ya duniani, au anazishusha rehma zake mbingu ya kwanza ya duniani katika kumi la kwanza. Kila aliyefunga anapata rehma, maombi yote yanayoombwa yanakubaliwa moja kwa moja katika kumi hilo. Na vile vile akasema wa ausatuhu maghfira, na kumi la pili, yaani mwezi 11 mpaka 20, Mwenyezi Mungu anawasamehe wote wale waliokosea, wamepata rehma na anawafutia madhambi yao yote, wanakuwa kama watoto waliozaliwa ndani ya tumbo la mama yao. Wa akhiruhu itqun minan nar, na siku 10 za mwisho wanawachwa huru watu na moto, wanatolewa motoni na wanakuwa hawamo kabisa motoni. Rawahu Ibnu Abi Dunya, imepokelewa maneno haya na huyu Ibnu Abi Dunya. Maneno haya ni maneno matukufu, ni maneno ambayo yanatutia himma kabisa katika siku hizi 30 za mwezi wa Ramadhan. Ni mtu vizuri akithirishe kusoma dua na hususan Suratul Ikhlas, akae chumbani kwake baada ya salati alfajiri saa 12 mpaka saa 1 asubuhi asome Suratul Ikhlas 1000, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man qaraa suratul Ikhlas 1000 marra ishtara nafsahu ala rabbih wa yunadi almunadi yawma fi samawati anna fulanan ibn fulanin atiqullahi wa waliyullahi man ahabbahu faqad ahabba Allahi wa man abghadahu faqad abghadha Allahi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man qaraa surata al-Ikhlas, mwenye kusoma suratul Ikhlas 1000 marra, mara 1000, ishtara nafsahu ala rabbih, huwa ameiuza nafsi yake kwa Mola wake. Wayunadi almunadi fi samawati, na malaika ananadi katika mbingu zote saba, anna fulanan ibni fulan, kuwa mtu fulani mtoto wa fulani, atiqullahi, ni huru wa Mwenyezi Mungu, Wa waliyuhu, na ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Man ahabbahu, atakayempenda huyo mtu aliyesoma Ikhlasi 1000, faqad ahabba Allahi, basi amempenda Mwenyezi Mungu. Wa man abghadhahu, na mwenye kumbughudhi huyo aliyesoma kul huwallahu 1000, faqad abghadha Allahi, amembughudhi Mwenyezi Mungu na ametangaza vita na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamletea jeshi la malaika alinamlinda mwaka mzima kutokea Ramadhani mpaka Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya khalwa, ni mwezi wa kufanya riadha, ni mwezi wa kufanya arbaina, nako ni kukaa katika ibada ndani chumbani kwako, huzungumzi mazungumzo ya dunia wala hupokei simu, unasoma Ikhlasi 1000. Utatangazwa katika mbingu zote saba kama wewe ni atiqullahi. Na hii ni katika fadhila kubwa za mwezi wa Ramadhani. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, idha dakhala Ramadhan futihat abwab aljanna wa ughliqat abwab aljahim wa sulsilat ash-shayatin. Mtume anasema unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwab aljanna, inafunguliwa milango ya peponi, wa ughliqat ash-shayatin wa ughliqat abwab aljahannam, na inafungwa milango ya motoni, wa sulsilati shayatin, na wale mashaitani wakubwa Ibilisi na masubiani na marubamba na vibuki wanafungwa pingu, wanapelekwa katikati ya bahari kubwa huko, hawatolewi, wanafungwa kwa minyororo ili wasiwapoteze na kuwataabisha na kuangamiza waumini wanaofunga kilillahi na kiikhlasi na kiimani. Basi tujitahidini ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno aliyopokelewa na Mama Aisha, an sayyidatna Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, au Nana Aisha, watu wa Lamu na Mambrui na Malindi na Mombasa, bibi anayeheshimika wanamwita Nana, na huyu ni Nana Aisha ummul mu'minin, mama wa Waislamu. Tunakushukuruni wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Wanahabari Vijana TV. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi An-Naqshbandi, mjukuu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi na mkurugenzi wa Zenj Empire Islamic Festival, mwenye namba za simu 0772 20 64 64, 0772 20 64 64. Mwendelee kutizama darsa zetu za fadhila na dua za mwezi wa Ramadhan na tafsiri ya Qur'an inayotolewa na ndugu yenu mimi Jabir Haidar, na muendelee kusubscribe channel yetu ya Wanahabari Vijana TV. Inshallah, karibuni kusikiliza darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Falyatafadhalu almashkura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.